Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina maswali mawili, naomba uniulizie juu ya haya mambo. La kwanza, tunajua pombe ni haramu na endapo ukipatwa nayo ni moja kati ya najisi. Je, kwa kulingana na taaluma zetu za afya, mahospitali au vituo vya afya, takriban procedure nyingi tunakuwa tunatumia spirit na tunajua ina alcohol. Vipi kuhusu hilo? Hiyo ni sehemu moja ya swali lake. Kwanza, je, pombe ni najisi au si najisi? Ina khilafu kwa wanavyuoni, hawajakubaliana. Walio wengi kwa hakika wanasema najisi, lakini wako pia na kauli yao na nguvu sana, japo ni wachache, wanasema si najisi, ni haramu tu. Wamekubaliana kwamba ni haramu tabani wote kwamba pombe ni haramu, lakini je, ni najisi au si najisi? Hawajakubaliana. Na hapa Samahati Sheikh Al-Khalili yeye anamili katika kauli hii kwamba pombe si najisi, pombe ni haramu tu, anamili katika kauli hiyo. Kwa hivyo kwanza hii masala je, ni najisi au si najisi, hii tusiipe muhimu sana kwa sababu haina ni yenye khilafu, lakini wamekubaliana kwamba ni haramu kwa sababu maandiko ni ya wazi katika Qur'an na Sunna, hakuna mushkila kwamba pombe ni haramu. Laana Allahu al-khamr wa sharibaha ila akhir hadithi, Mwenyezi Mungu alani pombe na mwenye kuinywa mpaka mwisho hadithi hiyo. Lakini masala ya madawa sasa, masala ya kuitumia haramu katika madawa, masala hii pia ina khilafu vile vile, lakini kwa kauli yenye sahihi na yenye nguvu kwamba je, hakuna njia nyingine natazama ya kuunda hayo madawa hayo? Kwa mfano tuna dawa ya malaria. Je, hii dawa haiundiki kwa njia yote? Hakuna uwezekano isipokuwa lazima itiwe hiyo spirit ndio ipatikane dawa hii? Njia hakuna kwa mujibu wa wataalamu wenye kujua madawa. Ikiwa hakuna, basi hakuna ubaya kutumia katika masala ya madawa ikiwa hakuna dawa nyingine imeruhusiwa kwa hakika. Kwa sababu kama unavyojua, kwa mfano nguruwe ni haramu, lakini katika hali ya dharura anapewa hukumu nyingine. Masala hajakubaliana vile vile, kuna kauli hii na hii, lakini pombe ikiwa hakuna cha kutumia katika dawa isipokuwa hiyo, kwa kauli ambayo kwamba ina nguvu ni kwamba inaweza ikatumiwa kwa sharti kwamba mwenye kutoa fatwa hiyo au mwenye kueleza hivyo kwanza awe ni daktari ambaye kwamba ni mjuzi wa madawa, kwamba dawa nyingine zote hakuna isipokuwa hii, basi kwa ajili kwa nafsi itafanywa. Kwa hivyo na huko ikiwa kuna njia nyingine itafanywa, ikiwa hakuna njia nyingine basi itaruhusiwa kwa sababu kama hiyo. Naam, halafu swali lako la pili, naam, unasema je, maamkizi salamu ya bora nifanyie hili nifanyie clip yake nyingine.